Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa kwa kukosa kuanzisha miradi ya maendeleo tangu kuingia kwake ofisini. Aidha, wamewaonya wabunge wengine kutoingilia shughuli za utendakazi katika kaunti hiyo, jambo ambalo linakosesha amani wafanyikazi wa kaunti.
Tumekuwa na shida mingi sana, changamoto kama sisi wenye tunawakilisha wananchi kwa ground. Wanasema mwaka imepita hatujafanya kazi yoyote ama hakuna kitu chochote kinaonekana kwa hii kaunti ya Kakamega kama maendeleo. Na sisi kama waheshimiwa elected tumesema ya kwamba hii Kakamega County tunataka ikuwe very peaceful na tunataka ionyeshe kwamba inafanyia watu wenye waliwachagua kazi.
Na sisi tunataka tuache mambo ya side shows. Hatutaki wale watu ambao hawajachaguliwa hapa waanze kufuruka amani ambayo sisi tuko nayo na gavana wa Kakamega. Tunataka tusikizane kwa mkutano leo ya kwamba barabara yetu ya maendeleo inaenda hivi bila kusumbuliwa. Jambo la pili, sisi tunataka pia tuambie gavana ukweli kama wale ambao tumechaguliwa wananchi, mahali ambapo yeye anafanya makosa. Hatutaki kuonekana ya kwamba tunalalamikia kule kwingine na gavana anapata information from wrong people. Vile vile tunataka kuadvise governor ya kwamba mahali tumefika wananchi wanalalamika.
Wale wabunge ambao wamekuwa wakiingilia masuala ya kaunti ya Kakamega, tafadhali waondoke na waache county assembly ihusike na vitu vya kaunti. Wao washughulike na vitu vya serikali kuu.
Kwa hivyo kuna confusion. Hatujui kama hizo ward based projects za milioni 20 bado zinakuja ama hazikuji. So leo tunaenda kufanya kikao na gavana ili tuweze kuelewana tunatoka wapi na tunaenda wapi kama county. Jambo la pili, gavana hatatumia vitisho kufanya kazi na MCAs. Na wakati MCA anaondoka, anasimama na kusema jambo kama linamguza, likimkera ama nini, hata tutisha kuja kwa ward zetu na kusimamisha watu wengine akisema sasa hao ndio atafanya nao kazi. Wote tumepigiwa kura, yeye amepigiwa kura, sisi tumepigiwa kura, na tuko na majukumu yetu ambayo lazima tukubaliane jinsi tutafanya kazi. Sisi hatujaomba kwenda Bungoma, wao ndio wamechagua Bungoma, na sisi tutatumia mapato yetu, tutaenda hapo sababu tunajali watu wa Kakamega. So tumekuja pamoja ili tuhakikishe kuwa Kakamega inasimama na inasonga mbele. Hatuwezi kubali watu wetu wazidi kuumia.
Tuingie.